Wananchi wa Nzasa, kata ya Zingiziwa, wilaya ya Ilala, wameomba serikali kuharakisha uchimbaji wa visima kwa ajili ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika mtaa huo, hali inayopelekea binadamu na wanyama kutumia kisima kimoja cha maji, hivyo kuhatarisha afya zao, huku usalama wao ukiwa matatani kutokana na kutembea umbali mrefu usiku kutafuta maji. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa mtaa wa Nzasa Hashim Mzuri ameelezea kuwa licha ya serikali kuonesha nia ya kutatua changamoto hiyo, lakini kumekuwa na kucheleweshwa kwa upatikanaji na ukamilishaji wa mradi huo, hasa katika ujenzi wa tenki la maji pamoja na usambazaji wa maji mitaani.
Ikifika kiangazi kweli tunahangaika na maji mpaka saa 7 ya usiku bado tupo kisimani tunalala. Kwa hiyo tuna changamoto ya maji, tunakuwa tunashindwa hata watoto kwenda shule kuwahudumia kwa sababu ya maji, watoto wanachelewa.
Kisima kimechimbwa, lakini mpaka tunapozungumza na nyinyi maji bado hayajapatikana, japokuwa kuna dalili ya uongozi kufika na changamoto hizi kutatulia, lakini tunaomba waongeze juhudi na spidi katika kutupatia maji safi na salama.
Adhabu ya maji kwa kweli ni kubwa sana katika mitaa hii. Mitaa hii jua linapotoka ndani ya miezi mitatu minne, basi wananchi visimani huwa wanapigana kwa ajili ya kulindia maji. Kwa hiyo hapa sisi tunashukuru serikali na tunaiomba serikali vile vile iongeze juhudi kwa kuweka sindikizo kwa wakandarasi ili maji yapatikane, wananchi waweze kutumia na wao wajikute wapo katika faida na serikali yao.
Tuendelee na Kurasa. Serikali imeanza ujenzi wa jengo la wodi ya mama na mtoto katika zahanati ya Kawe, ambapo ilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwa uongozi wa zahanati hiyo na wagonjwa wanaofika kupata matibabu katika zahanati hiyo. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa zahanati hiyo Sara Kilo amesema katika ujenzi huo pia lipo jengo la madaktari ambalo litatumika kwenye faragha za wagonjwa, jambo ambalo awali ilikuwa ni changamoto kubwa kutokana na ufinyu wa vyumba vya daktari.
Awali tulikuwa na changamoto kubwa sana. Zahanati yetu ni ndogo na inachukua watu wengi sana wa nje na ndani ya kata ya Kawe na halmashauri ya Kinondoni kwa ujumla. Kwa hiyo kulingana na huduma iliyopo, majengo yetu yalikuwa hayatoshelezi kabisa, kiasi kwamba tulikuwa tuna uhaba wa majengo, tuna uhaba wa vyumba, management, kila kitu yani kulingana na huduma tunazotoa kila siku. Tulikuwa na uhaba wa vyumba vya madaktari, unakuja unajikuta chumba kimoja nakaa madaktari wawili. Sasa sometimes kuna faragha kwamba kila mgonjwa anahitaji kuongea swala lake, inashindikana. Inabidi mmoja ampishe huyo mtu mwenzie. Na vile vile hata sehemu ya kujifungulia ilikuwa pia ni ndogo, na hata maeneo ya kutoa huduma labda semina hivi au elimu fulani pia ilikuwa ni ndogo. Kwa maana hiyo, kwa kifupi, ilikuwa ni sehemu ya mbanano sana. Na sasa tumepata kiasi cha fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya masuala ya COVID, na sisi tumepata nafasi hiyo ya kuweza kupata fedha kujengea majengo hayo. Kwa sasa hivi zahanati yetu tena haitokuwa zahanati, itakuwa ni kituo cha afya. Kwa maana hiyo sasa tumeanza na jengo la maabara ya kisasa. Nikiongea maana maabara ya kisasa, ina maana maabara inayosheheni kila kitu kuhusiana na masuala ya upasuaji na masuala ya uangalizi. Hilo ndo jengo letu la kwanza la maabara ya kisasa, liko kwa ndani huku, lakini pia tunajenga pia jengo la kwa ajili ya wodi ya wazazi, mama na mtoto. Na tunatarajia au tunategemea au tunaomba ikiwezekana tukipatiwa pesa nyingine basi tutaendelea na masuala mengine ya huduma.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Meneja wa soko la Machinga Complex amesisitiza kuwa wamachinga ambao bado wanafanya biashara zao kwa kificho katika maeneo yasiyo rasmi kuacha mara moja na kwenda katika soko hilo kupatiwa vizimba ili wafanye biashara zao bila kubugudhiwa. Akizungumza na Kurasa, meneja wa soko hilo la Machinga Complex amesema bado kuna machinga wanafanya biashara maeneo yasiyo rasmi, na akiwataka kuacha mara moja tabia hiyo na kwenda katika eneo hilo kwa kuwa watapata fursa mbalimbali.
Machinga ambao bado wanahangaika hangaika barabarani, hebu waache kuhangaika, jengo lao ndio hili. Waje tushikane kwa pamoja, tunaweza, tupaze sauti. Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan amewatambua wamachinga, anajua mchango wao, na sasa anataka waheshimike, wafanye biashara zao wakiwa kwenye vituo maalum kwenye masoko yetu ambayo yamewekwa. Kwa hiyo mimi ninapenda kuwaasa wafanya biashara ndogo ndogo wasipoteze nafasi hii, wasipoteze heshima waliopewa. Hebu waje tujipange kwa pamoja, tufanye biashara zetu. Lakini pia mkuu wa mkoa alisema atawatangaza sana kwamba wako wapi. Basi tukishajipanga kwa pamoja, Tulilie matangazo, lakini kama bado tuko mbalimbali, watatangaza nini sasa? Tuje kwenye sehemu zetu za biashara, tuungane kwa pamoja, tufanye matangazo makubwa. Watu watakuwa kama nchi za wenzetu, wanajua kabisa kwamba Machinga Complex kunapatikana kila kitu kama ilivyokuwa Kariakoo. Wateja watakuja tu.